أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله. أشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهدت في الله تعالى حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات ربنا وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Nabii Muhammad ambaye ndani ya mwezi huu wa Rabiul Awwal vitabu vya sira vinaeleza ndio mwezi aliyozaliwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama anazungumzwa na Mola mtukufu Subhanahu wa Ta'ala kuwa yeye ni nur, pale aliposema laqad jaakum minallahi nur. Lakini pia Allah tabaraka wa taala anamzungumza Nabii Muhammad kuwa ni neema pale aliposema laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasula. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamzungumza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa ni rehma pale aliposema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Lakini Mwenyezi Mungu tabaraka wa Taala anamzungumza Nabii Muhammad kuwa ni taa yenye kutoa mwangaza pale aliposema ya ayuha nabiyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Huyo ndiyo sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye subhanahu wa ta'ala anasema kul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Mtume wa Allah Muhammad ibn Abdillah ni rehma, na kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tufurahi, Tumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutuletea neema ya ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Allah tabaraka wa taala anamsifu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, anasema walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min haulika, kama wewe ungelikuwa si mtu wa busara, una roho ngumu, una tabia chafu, usingelipata wafuasi, bali watu wangelikukimbia. Huyo ndiyo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ya Rabbi, tunakuomba tujalie mapenzi ya kumpenda Nabii Muhammadi, tuwafikishe kumfuata Nabii Muhammadi, tuwafikishe kukutana naye peponi Nabii Muhammadi, innaka arhamur rahimin. Ama tukiendelea na darsa letu la tafsiri ya Qur'ani katika kile kiwango ambacho Mola wetu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anatuwafikisha nacho, darsa letu lipo katika ile aya ndefu kuliko zote katika aya zilizokuja ndani ya Qur'ani, ikiwa ni aya ya 282, aya iliyoanza kwa kusema ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidainin ila ajalin musamma faktubuhu waliyaktubu bainakum katibun biladli wala ya'ba katibun an yaktuba kama allamahu Allah falyaktub waliyumli lilladhi alayhi alhaqu waliyattaqi llaha rabbahu wala yabkhas minhu shay'a. Aya tuliendelea nayo mpaka tukafika katika kauli yake Allah tabaraka wa taala inayosema wa ashhidu, wa ashhidu, wekeni ushahidi. Wa ashhidu, pamoja na kwamba kuna maandikiano, lakini haya maandikiano yahudhuriwe pia na mashahidi katika kutilia nguvu. Maandishi yanaweza yakaambiwa mtu kabuni, lakini na wawepo watu watakaoshuhudia. Pakilazimika kutakiwa ushahidi, maandiko yatakuwepo, lakini wakati huo huo na mashahidi watakuja kutoa ushahidi. Subhanahu wa ta'ala anatuongoza. Hizi ni amrul irshad kama tulivyozungumza katika darsa la jana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatuongoza kule kwenye mafanikio na kule kwenye kheri. Kama tulivyotangulia kusema, dini ya Uislamu ni dini isiyopenda mizozo na migongano, dini ya amani, dini ya busara, dini ya hikma. Ndio maana Allah tabaraka wa taala kutuelekeza yote haya ni kwa sababu hataki kuwaona wafuasi wa dini yake wanakuwa na ikhtilafu, hatimaye kugawika mapande, wakati Allah tabaraka wa taala anatutaka tuwe kitu kimoja. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum faasbahatum bini'matihi ikhwana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu sisi ametufanya kuwa ndugu, hataki kuona baina ya udugu wetu unakatika na kubomoka kwa sababu ya mizozo ya masuala ya kukopeshana au kukopesha. Subhanahu wa ta'ala ndiyo anasema hapa, wa ashhidu idha tabayatum, Wekeni ushahidi pale mtakapokuwa mukiuziana. Wa ashhidu, wekeni ushahidi idha tabayatum, pale mtakapokuwa mukiuziana. Wala yudharra katibun, wala asidhuriwe yule muandishi aliyoandika mkataba ulio baina ya mkopeshaji na mkopeshwaji, asije akadhuriwa huyo. Wala shahidun, wala shahidu wala asidhuriwe shahidi anapokuja kutoa ushahidi, asije akadhuriwa na yoyote kati ya watu wawili wenye kukopeshana. Wa ashhidu idha tabayatum, ay ashhidu ala haqikum mutlaqa, wekeni ushahidi juu ya haki zenu kwa kuachilia. Sawaun kana albayu, sawasawa ilikuwa bei munayouziana najizan, ya moja kwa moja, kwamba huyu anatoa pesa, huyu anapokea, kinachouzwa ndiyo bei najiz, au bidaini, au muliuziana kwa njia ya kukopeshana. Liannahu, kwa sababu huko kuwekeana ushahidi abadu anin nizai, kuna waweka mbali wenye kuuziana na kukopeshana, kuna waweka mbali na masala ya magomvi, wal ikhtilafi, na kuna waweka mbali katika masala ya kuhitalifiana na kuleta maharibiko katika jamii. Uangalie Uislamu kutokea mwanzo wa aya, namna gani unavyotulea, namna gani unavyotuchunga chunga, namna gani unavyotusimamia. Kama tulivyotangulia darsa lililopita, aya kama hizi zinatuthibitishia moja kwa moja kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa haki. Zinatuthibitishia kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah, kwa sababu hikma zilizojaa katika aya hii haziwezi kuandikwa wala kufumbuliwa wala kufikiriwa na mwanadamu yoyote, ila haya ni maneno ya Allah na huu ni muongozo wa Allah. Laqad jaakum minallahi nurun, mmejiliwa kutoka kwa Allah na nuru, Mtume Muhammad, wa kitabu mubin, mmejiliwa na kitabu ambacho kinabainisha haki na batil, halali na haram, kinawawekea wazi njia ya salama ambayo mukiipita mutafika salama kwa Allah tabaraka wa taala. Wa ashhidu idha tabayatum, wekeni ushahidi mnapouziana. Mubayaa iko katika uzani wa musharaka, maana yake bei hafanyi mtu mmoja, inakuwa baina ya anayeuza na anayenunua musharaka. Idha tabayatum, pale mtakapokuwa mukiuziana, basi mnatakiwa kwa muongozo wa Allah muweke ushahidi. Wala yudharu katibun, wala yudharra katibun, asidhuriwe muandishi yule aliyekuja kuandika, lisifike dhara lolote. Wala shahidun, wala shahidi asifikwe na dhara lolote. Anasema mfasir, ay la yadhurru sahibul haqi, huyu mwenye haki huyu asije akamdhuru alkutaba, wale waandishi, wa shuhuda na mashahidi. Huyu mwenye mali huyu ndio haraka sana kukimbilia kumdhuru muandishi akidhani kwamba amefanya makosa katika uandishi.
Kwa hivyo aya inamuelekea yeye kwamba sahibu daini au huyu anayedai asije akamfanyia madhara muandishi wala asimfanyie madhara yule shahidi ambaye ameshuhudia wakati wa mauziano. Tayib, wa in tafalu fa innahu fusuqun bikum, kama itatokea kufanyiwa madhara muandishi au kama itatokea kufanyiwa madhara shahidi, anasema subhanahu wa ta'ala, wa in tafalu, ikiwa mtafanya moja katika hilo, fa innahu, tendo la kudhuriwa muandishi, tendo la kudhuriwa shahidi, fa innahu, tendo hilo, fusuqun bikum, litasababisha nyinyi kuwa katika kundi la watu mafasiki. Watu mafasiki ni wale waliotoka katika taa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo utakapomdhuru muandishi, utakapomdhuru shahidi, elewa umetoka katika kundi la watu waadilifu, unaingia katika kundi la watu mafasiki. Mafasiki kwa tafsiri ya shekhe wangu Habibu Ali Kombo rahmatullahi alaihi, alikuwa anatutafsiria kwamba ni watu wahuni. Mafasiki ni watu wahuni, watu waliotoka katika taa ya Mwenyezi Mungu ndio wanaitwa mafasiki, watu wahuni. Kwa hivyo subhanahu wa ta'ala ametuelekeza asidhuriwe muandishi, asidhuriwe shahidi, alafu anasema wa in tafalu, hii teka ileta ya khitab, kama kwamba Mungu anatuzungumza sisi tusije tukamdhuru atakayeandika, tusije tukamdhuru atakayekaa ushahidi. Wa in tafalu, ikiwa mtafanya suala la kumdhuru muandishi au shahidi, fa innahu, tendo hilo, fusuqum bikum, litasababisha nyinyi kuwapa sifa inayoitwa ufasiki, sifa inayoitwa uhuni, mtatoka katika twaa ya Mwenyezi Mungu. Tunakwenda pamoja eh? Tayib, ai in fa'altum ma nuhitum, ikiwa mtayafanya mulio yakatazwa anhu kwayo, faqad fasaqtum, itakuwa mmeshakuwa wahuni, bikhurujikum, kwa kutoka kwenu, an taati llahi, mtakuwa muko mbali na taa ya Mwenyezi Mungu. Aya inaendelea, subhanahu wa ta'ala anasema wattaqullaha, endeleeni waumini kumuogopa Allah. Wattaqullaha, endeleeni kumhofu Allah kwa kutekeleza amri zake na kuyaepuka makatazo yake. Amri hii ya takwa hapa lil istimrari, Mungu anataka tudumu na taa, tudumu na takwa, tusije tukatoka katika takwa na taa. Hakuna faida nje ya takwa na taa, hakuna kheri nje ya takwa na taa, hakuna rehma nje ya takwa na taa. Karibu aya zote Mwenyezi Mungu anawazungumza wale mutakina, ndio aliyowaandalia malipo mazuri huko tunakokwenda. Inna lilmuttaqina mafaza, sawa, wabashiril muttaqin. Ziko nyingi sana. Allah subhanahu wa ta'ala anawazungumza watu wamuogope Allah. Wattaqullaha, muogopeni Allah, ogopeni adhabu zake Allah. Wayuallimukumullahu, kama mutashikamana na taa, Mwenyezi Mungu atawafundisha, atawapeni ilmu.
Wayuallimukumullahu, Mwenyezi Mungu atawafundisha ilmu, ilmu ambayo hamkuwa mkiijua. Wayuallimukumullahu wallahu bikulli shay'in alim, atawapa ilmu Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ala kulli shay'in, juu ya kila kitu. Wallahu bikulli shay'in, kwa kila kitu, alimun, Mwenyezi Mungu anajua. Kwa wale walio na sherhe, hapo chini kuna maelezo. Shekhe kasema faida, amesema faida. Alilmu nauani, ilmu zimegawika namna mbili, ilmu ziko aina mbili. Anatuambia muandishi, kasbiyun, kuna ilmu ya kuchumwa, wa wahabiyun, na ilmu lmauhub. Kuna ilmu ya kuja darasani kama hapa, hiyo ni ilmu unaichuma, na kuna ilmu wahabiyun, ilmu hiyo unapewa hiba na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ilmu ya mauhubi hiyo kutafutwa kwake ni kushikamana na twaa ya Mwenyezi Mungu. Ndipo alipotwambia wattaqullaha, nyinyi shikamaneni na twaa ya Mwenyezi Mungu, mkifanya hivyo wayuallimukumullah, Mungu atakupeni ilmu. Hivyo katika sharti za kupata ilmu, mwanafunzi anatakiwa wakati wa kutafuta ilmu ajiepushe sana na kula vyakula vya haramu, ajiepushe sana na kufanya maasi, ndiyo Mwenyezi Mungu atamfungulia mlango wa kuipata ilmu. Kwa hivyo alilmu ilmani, ilmu ziko aina mbili, kasbiyun wa wahabiyun. Amma alawwalu, ama ile ilmu ya kwanza, amma alawwalu fayakunu tahsiluhu, inakuwa kupatikana kwake bil ijtihadi, ujipinde, ujitahidi, ukeshe usiku, uangaike kwa mashehe, bil ijtihadi wal munadharati wal mudhakarati, na kufanya munadhara na kufanya mudhakara. Mudhakara ni kudurusi kwa pamoja, mkakaa mkawa mnaangalia darsa letu la jana, tumefahamu nini, nani mwenzetu kaongeza nini, ndiyo munadhara na mudhakara, kukumbushana. Wa amma thani, ama ilmu ya pili, fatariqatuhu taqwa Allahi, njia ya kuipata ilmu hiyo ni takwa ya Mwenyezi Mungu, wal amalu salih, na kufanya matendo mema, kama qala taala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, wattaqullaha wa yuallimukumullah, Mungu atawapeni ilmu. Wa hadha, na maelezo haya, wa hadha alilmu, na ilmu hii ya mauhub, ya kupewa, ilmu ya kupewa, yusamma alilmu laduniyi, inaitwa ilmu laduniyi, yani ya kutoka moja kwa moja kwa Allah, kama alivyosema katika Suratul Kahfi, waallamnahu min ladunna ilma. Nani huyo? Yule huyo Dhulqarna Hidhiri, waallamnahu min ladunna ilma, tulimfundisha ilmu sisi. Sawa, eh? Hakwenda kwa mwalimu Hidhiri, bali alipewa ilmu hiyo ya mauhub na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hata hapa kwetu kuna watu walifikia mailmu makubwa makubwa, hawakuvuka hata kisiwa hichi kwenda kutafuta ng'ambo ya pili ilmu, lakini Mwenyezi Mungu aliwapa ilmu kubwa, wakawa wanatoka watu duniani kuifuata ilmu hapa Zanzibar.
Wattaqullaha wa yuallimukumullahu ma lam takunu taalamun. Mungu atakufundisha usilolijua, hukulisoma kwa shekhe, utakuja kusomeshwa usiku katika ruya. Tunakwenda pamoja eh? Tayib. Imekuja katika Suratul Anfal, Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, in tattaqullaha, ikiwa mutamcha Allah, ikiwa mtamuogopa Allah, yaj'al lakum furqana, Mwenyezi Mungu atawajaalia ilmu ambayo mutaweza kupambanua juu ya halali na la haram. Lakini sharti yake lazima mtu awe na sifa ya kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa, na ilmu hii ya mauhub, alilmu nafiu, ndiyo ilmu yenye kutoa manfaa, alladhi, ilmu ambayo yahibuhu Allahu au yahibahu Allahu, anayoitoa hiba Mwenyezi Mungu liman shaa. Ilmu hii haiendi kuchuma bwana eh? Ilmu hii ni wewe kuwa karibu na Mola wako. Mwenyezi Mungu atakupa ilmu ikiwa atataka, min ibadihi, ukiwa miongoni mwa waja wake almuttaqin, waliowacha Mungu. Wa ilaihi ashara al-Imamu Shafi'i, na hapa Imamu Shafi'i ameashiria kwa abiati zake za mashairi anazosema, shakautu ila wakii sui hifdhi fa arshadani ila tarki lmaasi wa akhbarani bi anna alilma nurun wa nuru llahi la yuhda alasi. Anasema shakautu ila Wakii, Imamu Shafii pamoja na kwamba alikuwa na hifadhi kali, inasemekana kama anataka kuhifadhi ukurasa huu huku aweke mikono afunike, asije akakuona atachanganya ya huku na huku, afunike kwanza huku ndo ahifadhi huku. Pamoja na hivyo, anasema shakautu ila Wakii, nilishtaki kwa mwalimu wangu. Huyu Wakii ni mmoja katika walimu wa Imamu Shafii. Shakautu ila Wakii sua hifdhi, nilimwambia mwalimu, hifadhi yangu mbovu, si hifadhi kitu kikakaa. Fa arshadani, akaniongoza mimi Shafii, kama unataka kufikia katika hifadhi bora, akaniongoza ila tarki lmaasi, acha maaswi, manake uwe mcha Mungu. Fa arshadani ila tarki lmaasi. Kwa nini? Wa akhbarani, akanambia mimi, fa innal ilma nurun, ilmu ni nuru, haingii penye kiza. Fa innal ilma nurun, ilmu ni nuru, wa nuru llahi, na nuru ya Mwenyezi Mungu, la yuhuda, hapewi hidaya lilasi, hapewi asi nuru ya Mwenyezi Mungu. Kama unataka kufikia katika ilmu, ndugu yangu, jipambe na kula vya halali, jipambe kuvaa vya halali, zungumza na usiku na Mola wako, Mwenyezi Mungu atakufungulia milango. Sawa eh? Tayib. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema wallahu, wallahu, na Mwenyezi Mungu bikulli shay'in alim, Mwenyezi Mungu anajua kila kitu. Wa in kuntum ala safarin, Allah anasema ikiwa mauziano hayo na makopeshano hayo yamefanyika ili hali muko safarini, walam tajidu katiban, na huko muliko ikawa hamukumpata muandishi wa kukuandikieni mikataba yenu, Farihanu maqbudatun, rihani itakabidhiwa kwa mtu aliyeuza kitu kwa mkopo. Huyu aliyenunua kitu, ili upatikane ushahidi, atoe kitu cha kuweka rahani cha kuthibitisha kwamba huyu kakopeshwa na huyu. Hatuna mwandishi, Hatuna shahidi. Farihanun makubudha. Na rahani siku zote inakuja baada ya watu kuwa tayari wameshakopeshana. Sio rahani iwe sharti ya kukopeshwa. Ukitaka nikukopeshe, kwanza uweke nyumba yako, hiyo haikubaliki. Sijui umeelewa? Ukope kwanza, alafu wewe uliokopa ili upate kujihimiza kulipa, unamwambia aliyekukopesha, bwana wewe, naweka rahani Vespa yangu, naweka rahani gari yangu, naweka rahani nyumba yangu, kwa sababu mkopo madhumuni yake kusaidiwa. Sawa? Ikiwa lazima kwanza pawe na sharti ya kitu cha rahani, maana yake nini? Inawezekana huyu asikopeshwe kwa sababu cha kuweka rahani hana. Tuko pamoja eh? Allah anatuongoza, wa in kuntum, na ikiwa nyinyi wenye kuuziana wawili, ala safarin, muko safarini huko, walam tajidu katiban, na huko mliko hamkumpata mwandishi wa kuandika yale makopeshanano yenu. Allah anatuambia farihanu makubudha, hapa rihani itakabidhiwa kwa aliyeuza eh? Ai in kuntum musafirina watadayantum ila ajalin musamma, na mukakopeshana tayari, tadayantum, mukakopeshana mkawa mnadaiana, ila ajalin musamma, walam tajidu man yaktubu lakum, na mkawa hamukumpata wa kukuandikieni. Faliyakun badalul kitaba, iwe badala ya maandishi, rihana makubudha yakubidhuha sahibul haqi wathiqatan lidainihi, ataipokea yule anayedai, ndiyo itakuwa wathiqa. Yani tuseme nini wathiqa? Ile kama kidhibiti naita kama kidhibiti cha kwamba huyu anadai. Kama sikudai kanzu yako niliipataje? Kama sikudai Vespa yako niliipataje? Sawa. Haya ni maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in amina ba'dhukum ba'dha, fa in amina ba'dhukum ba'dha, ikitokea kuaminiana baadhi yenu kwa wengine, huko mliko mkasema hakuna tatizo, nimekuamini kukukopesha, na yeye akajiaminisha aliyekopeshwa, hakuna tatizo, tarehe fulani tukifika mahala fulani, alhamdulillah. Mwaka wa juzi wakati tuko katika uwanja wa ndege wa Madina tunataka kurudi Zanzibar, mfuko wetu wa pesa umemaliza. Alhamdulillahi, tulikuwa tunataka tununue maji ya mahujaji, sasa mfuko wa pesa umemaliza. Tukamshukuru Mwenyezi Mungu, Sheikh Hamisi Yusuf yeye alichukua dhamana akatupa pesa bila ya rihanu makubudha wala ya maandishi. Kwa nini? Fa in amina ba'dhukum ba'dha. Kwa kweli alitustiri sana Sheikh Hamisi Yusuf, Mwenyezi Mungu ampe afya na siha njema, alitustiri sana kwa sababu taasisi tuko uwanja wa ndege, pesa tuliyochukua tukidhania ya maji itatosha, haikutosha. Na shekhe pale hawataki pesa zile za dola. Sie tulikuwa na dola, wao wanataka zile pesa zao za Kisuudia. Wakati mwingine wanaogopa zile dola kuwa feki.
Tunakwenda pamoja eh? Fa in amina ba'dhukum ba'dha, ikiwa wataaminiana baadhi yenu kwa yani wenyewe kwa wenyewe mkiaminiana. Fa in amina ba'dhukum, ikiwa wataamini baadhi yenu ba'dha, kuwaamini wengine, faliyuaddi alladhi utumina amanatahu, atekeleze yule ambaye aliyoaminiwa uaminifu wake uonekane. Sawa eh? Atekeleze yule ambaye uaminifu wake umeaminiwa uonekane. Katika alama za nifaq, wa idha utumina khana, tunapokupa kampuni, tunapokupa wizara, tunapokupa taasisi, maana yake tumekuamini. Sasa wewe ulioaminiwa, Allah anakwambia falituaddi amanataka, utekeleze uaminifu wako watu wauone. Sawa eh? Hatukukupa kampuni kwamba ya kwako wewe hivyo au watoto wako wewe ndo wakasome Marekani, sie wasome hapa hapa kwetu. Tumekupa wewe usimamie kwa niaba yetu sote. Hiyo ni haki yetu sote. Ukichukua shilingi bila ya ridhaa yetu, umetuibia sote Wazanzibari. Sijui utakuja kutulipaje. Ndio inakuja katika ile aya, hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala Allah alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya. Kuna watu wanakwenda mwenendo siwo, wezi, dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, lakini kwa kuwa wanaingia msikitini, wahum yahsabuna annahum yuhsinuna suna, wanadhani wanafanya vizuri. Mwizi utafanya vizuri vipi? Haiwezekani. Ushaongeza sifuri alafu uwe mzuri. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna suna ulaika alladhina kafaru biayati rabbihim, ndio biayati na biayati rabbihim wa liqaihi, wanakwenda kinyume na aya za Mwenyezi Mungu Subhana, na kwa maana hiyo hawaamini mkutano na Mwenyezi Mungu Subhana. Mungu anasema mijitu kama hiyo, fala nuqimu lahum yaumal qiyamati wazna, hawa hawapimwi, safari motoni tu. Umefahamu eh? Acha wizi, kuwa mwaminifu, Mungu atakupenda. Adil amanata ila mani itamanaka, tekeleza uaminifu kwa aliyekuamini. Wala takun man khanaka, usimfanyie khiana aliyekufanyia khiana wewe. Maelekezo ya Mtume hayo eh? Fa in amina ba'dhukum ba'dha, ikiwa baadhi yenu watawaamini wengine, faliyuaddi alladhi utumina amanatahu, atekeleze basi yule ambaye aliyoaminiwa aonyeshe uaminifu wake. Waliyattaqillaha rabbahu. Angalia maneno, kila kauli inakuja na kumwogopa Allah. Dhamana tuliyokupa, imani tuliyokupa, tunachokutaka umuogope Allah Mola wako. Waliyattaqillaha, amuogope subhanahu wa ta'ala rabbahu, ambaye ni bwana wake, ambaye ni Mola wake. Mola wake ndiyo aliyefanya mwenzake akamwamini eh? Mola wake ndiyo aliyofanya nafasi hiyo ukaipata. Waliyattaqillaha rabbahu, ai fa in amina dainu lmadina, anayodai akimuamini mdaiwa, ndiyo akamuamini mdaiwa, fastaghna, akatoshelezeka, anirahani, akutaka kupewa rahani, thiqatan bi amanatihi, kwa kutegemea uaminifu wake, bi amanati sahibihi, uaminifu wa yule aliyekopeshwa. Faliyadfaa dhalika almu'tamanu dain alladhi alayhi, atoe lile alichoaminiwa aje kulipa kwa makubaliano yao Waliyattaqillaha, amuogope Mwenyezi Mungu fi riayati huquqil amanati, katika kuchunga haki ya uaminifu. Wewe ukiwa muaminifu kwangu, mimi nikiwa muaminifu kwa huyu, huyu akiwa muaminifu kwa huyu, hatimaye taifa zima linakuwa la watu waaminifu. Na kwa maana hiyo taifa hilo lazima lisonge mbele. Kwa nini lisisonge mbele kama ni taifa la watu wa kweli na watu waaminifu? Lakini maisha yetu katika dunia tunaishi maisha yale ya ng'ombe au mbuzi, kila mmoja anakula mwisho wa urefu wa kamba yake. Akifungwa hapa ana hiari apinde mpaka mafuti, lakini ayapate majani ya huko anakula kula. Hapa tena alipofungwa yeye, mtu mwingine si ruhusa bwana, Atakwenda kuroga, abaki yeye tu hapo, atakwenda kuroga, atakayemuona anasogea tu, atakwenda kumzika kwao kabla hajafa huyu. Hatia kuroga wakati kabla hajachaguliwa. Mungu alimpandisha mwenyewe akamweka pale. Sasa hivi eti anakuja kutegemea mizimu na mashetani wambakishe pale. Mboni hukuroga mwanzo upande cheo ukae hapo? Sijui unanielewa? Kama mrogaji ungeroga mwanzo eti ukachaguliwa, lakini umedima huko miaka 30 unafanya kazi mtu wa kawaida. Mwenyezi Mungu kataka kukutihani na wewe umevutwa, kaa hapa. Sasa tena subhanallah, watachinjwa kuku, wengine watashonwa midomo, wengine watazikwa, utakwenda kuchukuliwa mchanga wa katikati wa kaburi. Hapa asisogee mtu hapa. We vipi? Simama na Allah, ndio alokufikisha hapo. Na Allah ikisha kuwa zamu yako imemaliza, hata kama utamzika mtu aliyo hai utapata midhambi, lakini we hapo utaondoka tu. Watilka alayamu nudawiluha baina nnasi. Elewa maisha ni zamu. Haya maisha yanakwenda kwa mzunguko, usifikiriwe utakaa hapo hapo. Hata hii dunia siye hapa tulipo, tuko katika zamu yetu. Ikimaliza zamu yetu watakuja watoto wetu. Huwezi kuroga wala huwezi kwenda wapi, ubakia hapa. Kama ulivyokuwa hukuroga kufika hapa, na hutaweza kuroga kubakia hapa. Tunakwenda Saib. Anatuambia Mwenyezi Mungu, fa in amina ba'dhukum ba'dha falyuaddi alladhi utumina amanatuhu waliyattaqillaha rabbahu wala taktumu shahadata. Na wale mashahidi walioshuhudia, Mwenyezi Mungu anawaharamishia, ni haramu kuficha ushahidi. Pashakuwa sintofahamu baina ya aliyekopesha na aliyekopeshwa, mashahidi wameitwa. Mwenyezi Mungu anasema wala taktumu shahadata, musifiche ushahidi, toweni ushahidi kama ulivyoshuhudia, usiongeze usipunguze. Waman yaktumuha, mtu atakayeficha ushahidi, fa innahu athimun qalbuhu, aelewe kwamba mtu huyo moyo wake ushabeba mijidhambi. Umetajwa moyo wa Islamu, Haukutajwa mdomo, hakikutajwa kichwa, hayakutajwa macho, haikutajwa miguu. Umetajwa moyo ambao ndo kitu kilicho ndani hakioni kabisa, Ilikuwa macho yatajwe ndio yaliyoona, lakini Mtume anatuambia fil jasadi mudghatun, katika mwili wa mwanadamu kuna kipande cha nyama. Idha saluhat, kikitengenea kinyama hicho, salaha aljasadu kullu, mwili wote inakuwa vizuri. Wa idha fasadat fasada aljasadu kullu, kinyama hicho kikiharibika na mwili wote siwo, Ala wahia alqalbu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akautaja moyo utakuwa umeshapata madhambi, na ukiharibika moyo huyo mtu siye. Na tatizo letu sisi, pasi tunanyosha vizuri, Kanzu ziko vizuri, suti tunavaa vizuri, kofia zinakuwa nzuri, makoti yanapendeza, lakini hapa pachafu, hapa katika moyo sipo. Ndio maana unamuona mtu kavaa kanzu nzuri ya kwetu na kofia nzuri ya kwetu, kavaa kapendeza, maskini. Ukimuona unamuona huyu ni mtu mwema, lakini kwa kuwa hapa sipo, basi unaweza ukashangaa wewe, aka huyu alhaji leo anatuhumiwa kaiba bilioni 20. Umefahamu eh? Usishangae kwa sababu moyo wake siwo. Sisi tunahangaikia kutengeneza dhahiri yetu, wenzetu walikuwa wanahangaikia kutengeneza ndani. Mkitengenea ndani na huku nje mtu utamuona anatengenea, lakini mtu akitengenea nje kama hajatengenea ndani, basi hata huku nje kuna haribika. Sawa? Athimun qalbuhu, moyo wake utakuwa umebeba madhambi. Kwa hivyo Waislamu wenzangu, tupiganie sana kama alivyoeleza Al-Imamu Al-Ghazali katika kitabu chake kidogo sana cha Bidayatul Hidaya, au kama alivyoeleza katika kitabu chake kingine Minhajil Abidina, au kama alivyoeleza katika kitabu chake kikubwa Ihyau Ulumiddin. Watu wenzetu walikuwa wanahangaika kutengeneza nyoyo zao, sisi tunahangaika kupiga pasi wazuri, lakini madudu aliyokuwa nayo ndani ya moyo, hey, hatari yake kubwa, afadhali hata ya chui. Ukimwambia chui la ilaha illa Allah atasimama, lakini yeye wallahi, mwambie la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, usiniletee udini hapa, kwa sababu katika moyo wake hayuko safi. Ndio maana Mungu kautaja nini? Moyo, eh? Anachotuhimiza tupiganie kusafisha nini? Moyo. Waislamu wenzangu, moyo. Tayib. Wala taktumu shahadata, Allah anatuelekeza musifiche ushahidi. Waman yaktumuha, mwenye kuficha ushahidi, fa innahu athimun qalbuhu, moyo wake utakuwa umeingia mijidhambi. Ai idha duitum, mukiitwa, ila adai shahadatin, kwenda kutekeleza ushahidi, fala taktumuha, musiufiche ushahidi. Fa inna ktimanaha, kwa sababu kuficha ushahidi ithmun kabirun, kuna madhambi makubwa, kwa sababu watu watakosa haki zao kwa sababu ya wewe, eh? Wewe unaweza ukamfungisha mtu kwa ushahidi wako. Wewe unaweza ukamkosesha mtu haki yake kwa ushahidi wako. Wewe unaweza ukasababisha mtu auawe kwa ushahidi wako. Kwa hivyo toa ushahidi ulio wa haki, na utakapotakiwa kutoa ushahidi huo, basi ushahidi wako uwe ushahidi ulio wa haki. Wallahu bima ta'maluna alim, Mwenyezi Mungu yote mnayoyafanya anayajua. Mwenyezi Mungu anatusomesha katika aya nyingine, anatuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulio na sifa ya imani, kunu qawamina bilqisti, kuweni watu muliosimama kwa uadilifu mahala popote pale. Kunu qawamina bilqisti, simameni kwa uadilifu mahala popote pale. Shuhadaan lillah, na muwe mashahidi kwa ajili ya Allah. Usiwe shahidi kwa ajili ya kumfurahisha kikundi au taasisi au mtu fulani. Shuhadaan lillah, muwe mashahidi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhana. Walau ala anfusikum, hata kama ushahidi wenyewe utaleta madhara kwako mwenyewe, toa ushahidi kwa ajili ya Allah. Sawa eh? Hey, imani kubwa hiyo mwalimu eh? Walau ala anfusikum, hata kama huo ushahidi utarejesha madhara kwenu wenyewe, awil walidaini, Au ushahidi utarejesha madhara kwa wazazi wawili, wal aqrabina, au utarejesha madhara kwa jamaa zako, kaka yako, ndugu yako, ami yako. Tumefahamiana. In yakun ghaniyan au faqira, huyo unayemtolea ushahidi akiwa tajiri, wewe toa kwa ajili ya Allah. Akiwa fukara, usikose kutoa ushahidi kwa kusema du, huyu nikitoa ushahidi nimemkuta anaiba, atakatwa mkono, atakuwa fukara tena huyu. In yakun ghaniyan au faqira, wewe toa ushahidi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Fallahu aula bihima, Mwenyezi Mungu anastahiki kuheshimiwa kuliko hao wawili mafukara na maskini. Tumefahamiana. Fala tattabi'u lhawa, maisha yenu yote musiongozwe na matamanio ya nafsi, antaadilu, mukakosa kuwa waadilifu kwa sababu huyu baba yangu, huyu mjomba yangu, hapa kazi yangu. Tunakwenda pamoja? Tayib. Lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kama kwamba ameulizwa, mboni umetupangia utaratibu wa sheria na hukumu mbalimbali, kwa nini tusiwe huru kuchagua wenyewe mfumo wetu? Kama kwamba anaulizwa, ndio anajibu, amepanga yeye. Lillahi ni kwa sababu ni milki ya Mwenyezi Mungu, ma fi samawati wa ma fil ardhi, vilivyomo katika mbingu na vilivyomo katika ardhi. Nani mwenyewe? Ni Allah. Khaliquhum, ndiyo muumba wao, wa malikuhum, na ndiyo mtawala wao, wa abidun, na wao ni watumwa mbele ya Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuwa yeye ndiyo bosi, ndio maana akakwambia andikeni, ndio maana akakwambia mkitaka kuoana mfanye hivi, ndio maana, kwa sababu yeye ni mfalme. Sawa? Ikiwa huyataki haya, Mungu hana ugomvi na wewe. Katika hadithi al-Qudusi anasema, man lam yardha biqadai wa lam yasbir ala balai wa lam yaqna biatai, anasema falyakhruj tahta samai, basi atoke tu katika mbingu yangu, waliyaabudu rabba siwai, huko anakokwenda akamwabudu Mungu mwingine sio mie. Lakini kama uko chini ya mbingu, elewa lillahi ma fi samawati wa ma fil ardhi, hatuna khiari, kwa sababu yeye ndiyo mfalme, yeye ndiyo Bwana, yeye ndiyo muumba, yeye ndiyo mtawala, hakuna mwenye khiari. Ukijifanya huna adabu kwake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuadabisha. Lillahi ma fi samawati wal ardi. Anasema mfasiri Sheikh Muhammad Sabun, almunasabatu nasaba, imenasibiana khatmu hadhihi suratul karim, mwisho wa sura hii, bihadhihi alayati, na aya hizi imekwenda munasaba. Liannaha, kwa sababu aya zenyewe ishtamalati takalifan kathira, zimeshikamana na mambo ya taklifu yaliyo mengi kabisa. Kama nini? Fi salati, kama vile swala, wazakati, masala ya zaka, walqisasi, masala ya qisas, wasaumi, walhaji, waljihadi, watalaqi, waliddati, wa ahkami riba, walbai'i, wadaini, masala ya deni na vitu mbalimbali. Aya, sura hii imebeba vitu hivyo. Sasa kwa kuimalizia sura hii ili ioane, ni lazima Mwenyezi Mungu aseme lillahi ma fi samawati wa ma fil ardhi, vilivyomo katika mbingu ni vya Mwenyezi Mungu, vilivyomo katika ardhi ni vya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ana khiyar, ana mamlaka, ya kufanya lolote atakalo. Hata kama wewe utakuwa unafuga kuku, likawa kuna jogoo lile kubwa linalouzwa mpaka 200,000 lile, Watu wote wakawa wanaleta mikoo yao pale pako, lakini siku yake wewe ukawa na hamu ya kuchinja kuku, ukichukua lile jogoo lako kubwa ukachinja, nani atakulaumu? Si lako. Kuna mtu atakulaumu? Lako. Hata kama mtalalamika, basi afadhali ningechinja yule kijogoo kile kingwenje kile kuku kile, Ndio ile mtu akafa kijana msomi, bora ingekufa babu yake. Bora ingekufa babu yake. Vipi huyo alokufa kijana wa Mungu? Kama wewe ulivyokuwa na mamlaka ya kuchagua kuku wa kuchinja, na Mungu ana khiari yake, ndani amchukue kesho, unampangia wewe? Unafahamu Lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, ni vya Mwenyezi Mungu vilivyomo katika mbingu na vilivyomo katika ardhi, Alafu Allah anaonyesha ufalme wake, anasema wa intubudu ma fi anfusikum, ikiwa mtadhihirisha yale mliyoyadhamiria ndani ya nafsi zenu, au tukhfuhu, au mkayaficha yaliyomo ndani ya nafsi zenu, yuhasibukum bihi llah, Mwenyezi Mungu anayajua yote na atawahisabu Mwenyezi Mungu kwa hayo. Fayaghfiru liman yashau, Mwenyezi Mungu humsamehe anayetaka msamaha wa Allah, wa yuadhibu man yashau, na Mungu atamuadhibu yule anayetaka adhabu za Mwenyezi Mungu. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza. Sababu nuzuli ya aya wa intubudu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibukum bihi llah, anasema mfasir, ishtadda dhalika ala ashabi rasulillah, masahaba wa mtume waliingiwa na hofu kubwa, yale yanayopita ndani ya nafsi zetu nayo Mwenyezi Mungu atatuandika atulipe. Kuna mengi yanapita huko, Huko moyoni kuna mengi yanapita. Ikiwa na hayo yote tutaandikwa, hatuna salama. Faatau Rasulallah, maswahaba wakaja kwa bwana mtume, faqalu, wakasema kullifna ya Rasulallahi, tumekalifishwa minal a'mali ma nutiku, zile amali ambazo tunazoziweza, as-salata wasiyama, hizi tunaziweza, waljihada wasadaqata, lakini wakad unzilati alaika hadhihi alaya, imeteremshwa mbele zako ya Rasulallahi aya hii, aya hii sisi la nutiquha, hatuwezi kuishi nayo ya Rasulallah. Faqala Rasulullah, Mtume akawauliza masahaba zake, aturiduna, na nyinyi mnataka antakulu, kusema kama qala ahlul kitabaini, kama walivyosema Mayahudi na Manaswara, min qablikum, kabla yenu, wao walisema sami'na wa asaina, tumesikia lakini hatutekelezi. Na nyie maswahaba zangu mnataka kusema kama hivyo? Sawa? Bali nyinyi semeni sami'na wa ata'na, sisi tumesikia na tumetii na tutajitahidi kutekeleza. Ilikuwa hivyo. Wa in tubudu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibukum bihi llah fayaghfiru liman yashau, samehe anayeonyesha nia ya kutaka kusamehewa. Shafahamu? Sio dezo dezo, ujipinde. Fayaghfiru liman yashau, Mungu atamsamehe anayeonyesha ari na nia ya kufanya ibada, asamehewe na Mwenyezi Mungu. Wa yuadhibu man yashau, na atamuadhibu anayetaka kuadhibiwa. Wallahu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ala kulli shay'in qadirun, Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza. Amana rasulu, hiyo ni sifa sasa. Ameamini bwana mtume, ameamini Mtume Muhammad, bima unzila ilaihi, Kitabu, hukumu na sheria alizoteremshiwa Muhammadi min rabbihi, kutoka kwa Mola wake. Mtume wao amekuwa wa mwanzo kuamini, Walmuuminuna, na wale waumini wafuasi wa mtume huyo, kullun, wote, kila mmoja, amana billahi, amemuamini Allah, tauhidi yake kwamba la awwala liwujudihi, hana mwanzo wa kuwepo kwake, hana mwisho, la sharika lahu, hana mshirika. Wamemwamini Allah kwa sifa anazostahiki kuaminiwa Allah. Ndio walmuminun kullun amana billahi wa malaikatihi, wakaamini kwamba Mungu anao viumbe wanaitwa malaika. Wa kutubihi, waumini wameviamini vitabu vya Allah vyote alivyoviteremsha kwa mitume yake ikiwemo na Qur'ani. Sawa, Wa rusulihi, wameamini mitume yote Mwenyezi Mungu aliyoipeleka kwa idadi yote, iwe 124,000, iwe ziada au iwe kasoro, lakini kwa ufupi waumini wanaamini kwamba Mwenyezi Mungu amewatuma mitume kuwafikishia nyumati zao ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanasema waumini, la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, sisi hatumbagui yoyote kati ya mitume yake Mwenyezi Mungu. Tukasema tunamtambua Muhammad, hatumtambue Isa, kama ilivyokuwa Mayahudi wamemtambua Musa wakamkataa Isa, kama ilivyokuwa Manaswara wamemtambua Isa wakamkataa Musa. Sisi Waislamu la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, hatumbagui yoyote kati ya mitume wa Allah. Sawa, Waqalu, na waumini baada ya kuongozwa na mtume wao walivyotakiwa wasiwe kama ahlul kitabaini, wakasema sami'na wa ata'na, amri zako tumezisikia na tumetii na tutazitekeleza. Allahu akbar! Hao waumini askari wa Mtume Muhammad, ili ni jeshi maalum ambalo Mungu aliliandaa liwe pembekezoni kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hao ni askari maalumu, na waliokuwa sio Mwenyezi Mungu aliwachomoa mmoja mmoja, Wakabaki wale walio waumini wa kweli, wako tayari kuweka miili yao ili mshare uwapige wao usimfike Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hao ndio waumini. Sawa. Tayib. Wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na, tumesikia amri zako na tutatii, au tumetii, tutatekeleza amri zako. Ghufranaka, tunachokiomba msamaha wako. Sawa, Narju wa natlubu ghufranaka, tunatarajia tunataka msamaha wako ya Rabbi, kama walivyosema waumini hawa waliokuwa wamemzunguka Mtume, ya Rabbi, na sisi tuko hapa katika moja ya nyumba zako tukufu, kwa kiasi kile ulichotuwafikisha tunadarasishana kitabu chako, na sisi tunanyanyua mikono tunasema ghufranaka Rabbana, tunaomba msamaha wako. Tumekukosa sana Rabbana, tumeteleza sana Rabbana, tumeharibu sana Rabbana, tuelekeze ya Rabbana katika kheri na toa zako, tuthibitishe ya Rabbana katika kheri na rehma zako. Sote tuliomo humu ya Rabbana tukakutane katika pepo zako, innaka ala kulli shay'in qadir. Ghufranaka Rabbana, tunaomba msamaha wako, wa ilaika almasir, na kwako wewe ya Allah ndiyo marejeo. Hatuna ujanja sisi, Hatuna nguvu sisi, Hatuna jeuri sisi. Unakuwa na jeuri gani? Kaifa takfuruna billah wa kuntum amwata fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilaihi. Jeuri itapatikana wapi? Wapi unapata jeuri ya kuzini? Wapi unapata jeuri ya kulewa?
Wapi unapata jeuri ya kumwongopea mwenzio anakwenda kufungwa? Wapi unapata jeuri ya kumuibia mwenzio wakati Allah anakwambia, anasemaje hiyo aya? Fakaifa takfuruna, ndio kaifa takfuruna billahi, mnapata wapi jeuri na nguvu ya kwenda kinyume na amri za Mungu? Wa kuntum amwata, ili hali nyinyi hamkuwa na uhai, mulikufa. Kwa fadhila zake Allah fa ahyakum, uhai mnaotembea nao ni wa Mungu, sio uhai huu mtadumu nao. Thumma yumitukum, kisha atawafisheni awaweke katika makaburi. Hata kama ukuzikwa kaburini, akakula samaki ndio kaburi lako, akikula ng'ombe ndio kaburi lako, akikula simba ndio kaburi lako. Thumma yumitukum, baada ya hapo thumma yuhyikum, alafu Mungu atawapeni tena uhai. Thumma ilaihi turjaun, marejeo yenu kwa Mungu. Hii jeuri inapatikana wapi? Yasalu linsana yauma yasalu linsana yasalu ayyana yaumul qiyama fa idha bariqa albasar wa khasafa alqamar wa jumia ash-shamsu wal qamar yaqulu linsanu yaumaidhin aina almafar kalla la wazar ila rabbika yaumaidhin almustaqar. Safari yetu inakwenda kwa Allah. Angalia masurufu yako, utapokelewa vema kwa Allah. Usijifanye mgumu baba, usijifanye husikii, usijifanye ufahamu. Fahamu, zinduka, safari inakukabili. Masurufu gani umeyachukua? Wakhudhi zada, chukua zawadi baba, Fa inna safara tawilun, safari tunayokwenda ni ndefu. Sawa. Tayib. La yukallifu Allahu nafsan, Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi ya mtu kufanya mambo isiyoyaweza. Uislamu haukuja na sharia ngumu ambazo Muislamu hawezi kuzitekeleza. Hapana. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, isipokuwa Mwenyezi Mungu anaikalifisha nafsi kufanya yale inayoyaweza. Inayoyaweza unakalifishwa nayo bwana, Shafahamu hii tabia ya kuwa uvivu uvivu siku hizi, mtu anatoka hapa mpaka uwanja wa Mshikamano kwa miguu yake, tena anakwenda anadunda kabisa. Leo kamanda yupo, Umefahamu bwana? Lakini akija msikitini anatafuta kiti kizuri kama nilichokalia mimi, anajifanyana swali hapo, eti hawezi kwenda kusujudi kumsujudia Allah. Siku hizi misikiti ishakuwa inajaa viti, Bado siku chache sana tutachonga mabenchi, sote tuamue kukaa katika mabenchi. Wale manaswara wale unaowaona wanakaa katika mabenchi, huko kabla walikuwa hawakai katika mabenchi, walikuwa wanasujudu wale. Lakini ikenda kenda kila mtu kajifanya mwinyi, anakuja na kiti chake. Mwisho jamani, hivi viti vingine haviwi sawa sawa, tutengeneze mabenchi. Wamekaa wanaimba, utanijuaje kama nimeokoka? Umefahamu eh? Basi maana yake tunaona kule Saudia sikuna viti jamani, sio kila kinachoonekana Saudia kiko sawasawa, na hapa kwetu kuna wanawazuoni. Ilmu si kwa sababu ya mtu kuwa Mwarabu. Ilmu jamani, si kwa sababu ya mtu kuwa Mwarabu. Ilmu ni kitu cha Mwenyezi Mungu. Wattaqullaha wa yuallimukumullahu ma lam takunu. Katajwa Mwarabu hapo? Katajwa mzungu hapo? Kataja Mnyamwezi hapo? Yoyote atakayosimama na twaa ya Mwenyezi Mungu, Mungu atampa ilmu. Basi wewe ukitaka kucheka, nenda uko Maka zile siku za hija, utakwenda kuwaona watu kule hawajui ibada, utasema kwamba kumbe kule kwetu Zanzibar mashehe watupu. Wallahi lazim, nakwambia wallahi tena, utasema Zanzibar ni mashehe watupu, watu hawajui kabisa kuswali, hawajui kabisa kabisa, kwa maana hawajui.
Sasa wewe ukiona watu wamekaa katika viti kule, si wale wamekaa bwana. Jilazimishe kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Peleka paji lako la uso katika ardhi, iwe imeshindikana kweli kweli, ndio usipeleke paji lako la uso katika ardhi. Hapo ndio kuonyesha kwamba wewe mnyenyekevu. Shafahamu eh? Tena wewe unakwenda kukaa mbele ya mfalme, mbele ya mfalme, alafu wewe ndio unakaa kwenye kiti. Yaani mbele ya mfalme wewe unakwenda kukaa kwenye kiti, na Mungu anakwambia anakuwa karibu na wewe zaidi wakati uko mahala gani? Yaani wewe ndio bosi. Haya, la yukallifu Allahu nafsan. Na humu sijui kwa sababu ninasema sema tu mwalimu Hatibu, mbona hamna viti humu? Ni sababu ninasema sema, lakini misikiti yote siku hizi viti. Yaani huo utamaduni umeingia. Ikifika miaka 10 na kuhakikishia mtakuwa na viti vingi zaidi. Eti mtu anatoa sadaka. Siku hiyo ninasema jamani, viti havifai hivi msikiti wetu tuja ng'ombe. Nasema sasa mtu analeta sadaka. Eti analeta sadaka kiti msikitini. Haya, kama sadaka. Si unajua nabii hawi nabii kwao. Mie kwetu ja ng'ombe. Ewe Shahrani kasoma wapi? Kwani kusoma mpaka uende wapi? Mungu mwenyewe tu. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha laha ma kasabat. Kila nafsi itafaidika sawa na kile ilichokichuma. Kila nafsi itafaidika na kile ilichokichuma katika mambo ya twaa. Ndio laha ma kasabat wa alaiha maktasabat, na juu yake atabeba jukumu la madhambi aliyoyafanya. Ndio wa alaiha maktasabat. Laha ina maana ya faida, anafaidika. Alaiha ni juu yake, sawa eh? Ukilichuma dude, ndugu yangu, hilo limehifadhiwa na litarekodiwa, utakwenda kulikuta mbele za Mwenyezi Mungu. Wa alaiha maktasaba. Baada ya hapo sura inamaliza kwa dua, Rabbana, ewe Bwana wetu, la tuakhidhna, usituchukulie hatua ya Rabbi, in nasina, ikiwa tutafanya jambo kwa kusahau, au akhtaana, au tukakosea, tulikusudia tufanye hivi, kwa bahati mbaya tukakusudia Au akhtaana. Rabbana wala tahmil alaina, usitubebeshe juu letu isran, hukumu na sheria nzito nzito, kama hamaltahu ala alladhina min qablina, kama ulivyowabebesha wenzetu waliotangulia. Huko kwa wenzetu ilikuwa mtu akirambwa na mbwa akate pale aliporambwa na mbwa. Toba ya mtu ilikuwa auawe, lakini sisi alhamdulillah toba yetu ni istighfari. Alipongatwa mtu na mbwa akoshe mara 7 pamoja na mchanga, sawa eh? Tayib, kama hamaltahu ala alladhina min qablina rabbana wala tuhammilna, usitubebeshe ya Allah ma la taqata lana bihi, kile ambacho hatukiwezi ya Rabbi. Waafu anna, ewe Mola tusamehe, yani tuafu na mitihani na mabalaa na maradhi na shida na fitna na uadui. Waghfir lana, tusamehe ya Allah. Warhamna, turehemu ya Allah kwa rehma zako. Anta maulana, tunakiri sisi wewe ndio bwana wetu. Fansurna, tunusuru ya Rabbi ala alqaumi lkafirin, utunusuru na watu makafir. Anasema hivi Mwenyezi Mungu, tumemuomba hivyo. Maneno haya kayateremsha Mwenyezi Mungu kutufahamisha tuseme hivyo. Hiyo Rabbana hiyo ya mwanzo hiyo, kama kwamba Mwenyezi Mungu anatuambia kulu, semeni nipate kuwarehemu. Rabbana, tushafahamiana eh? Ametuelekeza Allah tuseme maneno hayo, na Mtume sallallahu alayhi wasallama anatuambia kwamba aya hizi mbili za mwisho katika Suratul Baqara ni hirzi kubwa, ni neema kubwa waliopewa ummati Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Ni neema kubwa sana waliopewa ummati Muhammadi kuhusiana na suala zima la aya hizi mbili za mwisho. Aya mbili za mwisho. Ya Rabbi, kwa rehma zako Leo tunaikamilisha kwa kile kiwango ambacho umetufahamisha Mola wetu cha Suratul Baqara. Tunakuomba kwa mara nyingine turehemu kwa utukufu wako, kwa siri na kwa baraka ulioiweka katika Suratul Baqara. Ya Rabbi, tunakuomba walio wagonjwa kupitia sura hii tuliyoisoma iwe tiba kwao, waondoshee maradhi yao, wakinge na shari za maadui zao, waongoze katika kila unaloridhia. Walio makazini, ya Rabbi, walinde katika kazi zao, wawe waadilifu katika kazi zao, wasimame kuipigania nchi yetu kwa uadilifu. Walio maaskari, ya Rabbi, wape ulinzi, wape subra kwa ajili ya nchi yetu. Kila mmoja awajibike katika kazi yake. Innaka ala kulli shay'in qadir. Ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma jammilna bil afiyati was salama wa haqiqna bit taqwa wal istiqama wa a'idhna Allahumma min mujibati nadama birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma sahhil lana ma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif ya latif innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma ighfir abaana waghfir ummahatina waghfir ajdadina waghfir jaddatina waghfir mashayikhina waghfir muallimina waghfir jamia almuslimina walmuslimat walmu'minina walmu'minat min mashariqil ardi ila magharibiha min yawmina hadha ila yaumiddin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.